Kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia asubuhi hii kwa hapa tunakuja kuzungumza swala muhimu sana linalohusu maisha ya Wazanzibari. La pili, nakushukuru sana kwa kuwa mmepata taarifa hii kwa muda mfupi sana, lakini mmeweza kuja kwa wingi kuja kuchukua ujumbe huu, ujumbe muhimu sana ambao unataka upelekwe kwa wananchi kwa haraka sana. Ifuatayo ni tangazo rasmi la Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar. Mpango wa Wizara wa Kujikinga kujiweka tayari na wimbi la tatu la ugonjwa wa COVID-19 Zanzibar. Ndugu wananchi, napenda kuwajulisha wananchi wote kwamba wizara imepata taarifa kutoka vyanzo vyake mbalimbali juu ya kuwepo viashiria vya kutokea kwa wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya korona nchini. Hii imetokana na kuongezeka sana kwa maambukizi kwa baadhi ya nchi zikiwemo Uganda, Afrika ya Kusini na Jamhuri ya Watu wa Kongo, ambazo watu wetu wamekuwa na mwingiliano mkubwa wa shughuli za kijamii, kibiashara na kiuchumi. Kutokana na hali hiyo, wizara haina budi kuimarisha zaidi mikakati ya kinga na kujiweka tayari dhidi ya hali hiyo mara tu itakapotokea. Kufuatia kuendelea kwa maambukizi ya ugonjwa wa korona na kwa kuzingatia wimbi la tatu la ugonjwa huu, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto inatoa taarifa tahadhari ya kuwepo kwa ugonjwa huu unaosambaa kwa kasi kubwa. Wizara imo katika taratibu za kuweka miundombinu na rasilimali watu katika kila hospitali kwa lengo la kujiandaa iwapo mlipuko wa ugonjwa huu utajitokeza. Ndugu zangu wananchi, wizara imepanga kufanya yafuatayo na kazi inaendelea ili kujitayarisha na kinga dhidi ya ugonjwa huu wa korona. Kwanza, kuimarisha kinga na udhibiti wa uingiaji wa maradhi katika mipaka, yaani point of entry. Wizara inahakikisha wageni wote wanaoingia nchini wanakuja na vyeti vya uthibitisho vya kutokuwa na maambukizi ya korona. Pili, wizara inahakikisha kuwa wageni wote wanaoingia nchini ambao wanatoka katika nchi hatarishi zaidi duniani wanafanyiwa kipimo cha haraka. Nchi husika kwa sasa ni India, Afrika ya Kusini, Uganda, DRC Congo, Uingereza, Marekani, Peru, Philippines na Brazil. Nchi hizi ndizo zilizogundulikana kuwa na aina mpya ya virusi vya korona. Na la tatu ni kuimarisha ufuatiliaji na ugunduzi wa awali wa wagonjwa katika mipaka, ikiwemo kwa kuwapima joto la mwili na kutumia walk through thermoscan. Lakini jambo lingine muhimu sana la pili ni kuhusu elimu ya afya ya jamii. Kitengo cha elimu ya afya ya jamii kitatoa matangazo ya mara kwa mara, matangazo mbalimbali kupitia radio na television za serikali na binafsi. Aidha, utaratibu wa kutumia mitandao ya kijamii pia itatumika. Matangazo ya mitaani, billboards, banner na kadhalika. Elimu katika maskuli pia itapewa kipaumbele. Wizara itaongeza usimamizi juu ya ufuatiliaji wa miongozo ya kinga iliyopo katika ngazi mbalimbali, ikiwemo kukaa umbali usiopungua mita 1 baina ya mtu na mtu, matumizi ya maji salama kwa kukosha mikono na kutumia vitakasa kwa ajili ya mikono, matumizi ya barakoa na vile vile kuepuka kupeana mikono, na muhimu sana kuepuka mikusanyiko isiyo lazima kwa kipindi hiki. Ndugu wananchi, kuweka utaratibu maalum katika vituo vya afya na hospitali juu ya ugunduzi wa mapema kwa washukiwa maradhi haya, kuongeza ufuatiliaji na uchunguzi kwa makundi hatarishi zaidi, wakiwemo wagonjwa wenye maradhi sugu kama vile kisukari, maradhi ya moyo na wazee wenye umri mkubwa. Lakini la tatu, matayarisho katika ngazi ya hospitali zote Unguja na Pemba, kuhakikisha uwepo wa sehemu maalumu za kuhifadhi na kuwatibu watu watakaosadikiwa kuwa na ugonjwa katika kila hospitali za serikali na binafsi. Kupima watu wote wenye dalili za ugonjwa wa korona kwa kutumia kipimo cha haraka, na vile vile kuimarisha vikosi kazi vilivyopo katika kila wilaya na hospitali juu ya kujiweka tayari na wimbi la tatu la maambukizi, na hivyo kuimarisha mawasiliano na usafirishaji wa wagonjwa wanaohitaji huduma za kulazwa kwa kutumia nambari 196 na nambari 0772 502 513. Nitarejea sehemu hiyo. Wanaohitaji huduma za kulazwa au kutumia nambari hii hapa itumike kwa kutupa habari. Namba 196 196 au 196 na nambari 0772 502 513, 0772 502 513, 0772 502 513, 0772 502 513. Ndugu zangu wananchi, ni imani yangu kuwa tutashirikiana kwa pamoja kutekeleza maagizo hayo ili kujikinga na ugonjwa huu hatari. Sote tuna kumbukumbu nzuri za ugonjwa huu ulipotokea mwaka jana 2020 na namna jitihada zilivyochukuliwa na serikali. Kwa muktadha huo, wizara inaomba tufanye juhudi za makusudi kuepukana na ugonjwa huu kama nilivyoeleza. Viashiria tumeviona. Viashiria, serikali ya Uganda imetangaza kwamba Uganda kuna matatizo ya corona na watu washakufa wengi, na watu wanaingia katika hospitali kila siku zaidi ya 1000. Maskuli yamefungwa, vyuo vimefungwa. Sisi vyuo vimefungwa, vijana wetu wa Kizanzibari zaidi ya 100 wako katika vyuo vya Uganda. Wamekuja wengine siku ile wakafa. Nakumbuka chuo kimefungwa sababu ya corona. Wale maskini wametoka kule wamekuja hapa kwa sababu ya nini? Wanakuja kwao. Wametoka Uganda wale wamekuja hapa. Kwa hivyo watu kutoka Uganda kuja Tanzania ni jambo la kawaida kila siku. Kwa sababu mpaka leo bado ndege zinatoka Uganda zinakuja Tanzania, hajazuiwa au zimezuiwa? Au mabasi kutoka Uganda Tanzania yamezuiwa? Hajazuiwa. Kwa hivyo watu wanakuja kutoka Tanzania, kutoka Kongo wanaingia Tanzania, kutoka Uganda wanaingia Tanzania, kutoka Afrika Kusini wanaingia hapa Zanzibar kutoka Tanzania. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba watu wetu wanajikinga, kwa sababu ishara nasema kwamba tayari nchi za jirani zina matatizo. Kwa hivyo na sisi lazima tuwe na tahadhari ya kujiweka hadhar kabla al-athar. Tusingoje mpaka watu washaanza kufa ndio jamani tahadhari. Tahadhari ni sasa hivi. Hajapata mtu corona, hajafa mtu. Sasa hivi tahadhari. Tusingoje mpaka watu washakufa ndio tahadhari. Hapo sina tahadhari tena hapo. Hapo ni kupambana na maradhi. Majeshi waingie kazini kupambana na maradhi. Lakini sasa hivi kwa sababu maradhi hayajaingia ndio tunatoa tahadhari, lazima tujihifadhi kwa sababu kuna viashirio vya nchi jirani kwamba wana maradhi ya corona.